The Brain Food, chakula cha ubongo.
China ni fursa kubwa ya dunia. Waafrika tusilazie damu hata kidogo. Licha ya Marekani kuwaponda, wao walishaanza kufaidi fursa za China. Marekani imekopa China kuliko nchi nyingine zote. Wachina hawa ni soko kubwa duniani. Wako bilioni 1.4 Afrika tunawauzia nini? China inafadhili miradi mingi Afrika kuliko IMF na Benki ya Dunia. Na katika sehemu ya kwanza ya makala haya iliangazia katika maeneo mbalimbali kuhusu China, ikiwemo jinsi taifa hilo lilivyofanikiwa kuleta mapinduzi makubwa kwenye maisha ya kila siku kwa Wachina wenyewe pamoja na watu wengine wote duniani. Tena hili ni katika kila sekta. Leo hii tunaendelea na sehemu ya pili na ya mwisho ya makala haya yaliyoandaliwa na Denis Mpagaze na kusomwa kwako na Amini Likonde. Hii ni Global TV. Wakati umefika Afrika tujifunze kwa China ili tutoke kwenye mkwamo huu. China ni mwalimu mzuri kutokana na historia yake ya kuinuka haraka kila alipoanguka. Tangu taifa hili lianzishwe miaka 5000 iliyopita wakati likitawaliwa pamoja na Waafrika, lakini mpaka leo hii imekwepa mishale mingi kama nyani mzee. China ya kale imepitia katika awamu 13 kubwa kubwa. Zilikuwa awamu za kidola zilizoongozwa na familia zenye nguvu, awamu zilizoongozwa na viongozi shupavu na matata sana, na kila awamu iliingia madarakani kwa ncha ya upanga na kufurushwa kwa njia ya upanga vile vile. Awamu imara ilidumu na awamu dhaifu ilidumaa. Zamani hawakuwa na ustaarabu wa kubadilishana madaraka kwa amani. Yaani hawa jamaa walibadilishana kwa damu na jasho. Watu wa kale walikuwa wanyama kwelikweli. Mbona leo hii dunia iko shwari? Enzi hizo kunywa damu ya mtu ilikuwa ni kitu cha kawaida kwelikweli. Yaani hapa unaambiwa awamu iliyokaa madarakani kwa muda mrefu maana yake ilikuwa ngangari. Sasa ngoja nikupitishe kwenye awamu hizo 13 chapu japo kwa ufupi. Awamu ya kwanza, dola ya Xia kuanzia mwaka 2070 hadi mwaka 1600 kabla ya Kristo. Dola hii ilikuwa chini ya Yu the Great. Yu bwana huyu alipata uongozi baada ya kutatua tatizo la mafuriko ya mto wa Njano yaliyosumbua kwa miaka mingi. Mto ukifurika uliua watu na kusomba mazao yote. Yaani kwa kifupi watu walikufa njaa. Sasa bwana Yu akaja na wazo la kuchimba mifereji mingi mingi kuelekea baharini. Tatizo bwana we likaisha. Wachina wakagonga cheers na kumpa maua yake kabla hajafa. Walimfanya kuwa kiongozi wa China. Huu ulikuwa ni utamaduni wa Wachina, yaani utamaduni wa kumtunuku mtu aliyefanya vizuri kwa maslahi ya nchi. Unaambiwa hata Mao Zedong mpaka leo anaitwa mwenyekiti wa chama cha CPC, pamoja na kwamba mzee wetu alikwisha kufa kitambo. Unaambiwa cheo kikubwa ndani ya chama kinaanzia na ukatibu mkuu. Mwenyekiti ni mmoja tu, na huyo si mwingine bali ni marehemu Mao Zedong. Hawa jamaa wamemtunuku kwa sababu ya kujenga misingi ya uchumi wa China unaoshangaza dunia hii leo. Hata Rais Xi Jinping wamemtwanga urais wa milele kwa sababu ya maono yake ya kufufua ile Silk Road iliyoifanya China kuwa na uchumi mkubwa duniani miaka ya 600. Xi amekuja na mradi wa One Belt One Road ya kuunganisha China na dunia nzima kwa barabara na maji. Baada ya kumaliza tatizo la mafuriko, Yu the Great aliwafundisha Wachina kulima na kufuga samaki. Aliwatoa katika maisha ya kiprimitive, maisha ya kuishi kama nyani wala matunda na mizizi. Wakaanza kuishi sasa kama binadamu. Unaambiwa nyani wana viungo vyote kama binadamu, lakini hawajengi, hawalimi, hawajamaa, ni wajinga kweli kweli. Hata mvua ikinyesha wanalowana. Alafu mpuzi mmoja anasema na sisi tulikuwa kama nyani. Nyani gani huyu au nyani babako? Sasa unaambiwa Yu alikuwa na uchungu na wananchi wenye shida kitambo. Kipindi hicho hata hajawa kiongozi, ni mtoto wa mfalme. Jamaa alikuwa anashughulika na shida za watu. You can imagine leo mtoto wa rais ashughulike na shida za wanyonge. Athubutu. Yaani eti aache kulewa na kula bata na marafiki aje kushughulika na shida za wananchi. Sasa huko kulewa na marafiki mwachie nani? Huyu jamaa alikuwa tofauti.
Yu the Great siku 4 baada ya kuoa, jamaa aliachana na mke na kwenda kupambana na tatizo la mafuriko. Alikaa huko kwa miaka 13 mpaka tatizo likaisha. Wakati wenzake baada ya ndoa wanakwenda fungate kutafuna madeni, wanateseka kuyalipa wakati wa ndoa. Huyu jamaa yeye alikwenda kutatua shida za watu au wananchi wenye shida kwelikweli. Hata hivyo alikuwa kiongozi na hakushinda kula bata Ikulu. Badala yake alishinda na watu katika shida na raha, kama vile Bwana Yesu na wanafunzi wake. Hata kifo chake kilimkuta akiwa porini akiwinda kitoweo. Rais wa nchi anaenda kuwinda. Huu ni uzalendo wa hali ya juu. Alitawala nchi kwa miaka 45 bila mushkeri na watu hakumchoka. Unaambiwa kabla hajafa alianzisha mfumo wa kuwapa watu uongozi kutokana na uwezo waliokuwa nao na sio urithi. Hata hivyo, alipokufa mtoto wake alivunja utaratibu huo akajipa uongozi. Huyu dogo aliitwa Mfalme Ki. Unaambiwa baada ya hapo uongozi ukawa ni wa kurithi kwenye ukoo wao. Vizazi vyao 15 vilitawala dola ya Xia. Humo waliibuka viongozi wa hovyo sana kama Taikang, Kongjia na Jie. Mtawala wa mwisho alikuwa Jie. Huyo ndio aliitia doa familia kwa sababu hata malaika anaweza kuzaa shetani. King Jie alipenda sana mademu, pombe na bata. Hakujali kabisa shida za wananchi. Jamaa alijenga kasri kwa ajili ya kula na kunywa wakiwa na vimada wake. Jamaa aliua mawaziri wake waliomkosoa kama Kamuzu Banda. Yani design fulani huyu jamaa alikuwa fala kwelikweli. Kuna kipindi unaambiwa alituma jeshi likateke mabinti wawili. Halafu unaambiwa walikuwa ni watoto wa kiongozi mwenzake. Jamaa akawaoa wote kwa mpigo. Sijui alikuwa anataka kugundua nini huyu jamaa. Na ndio yale yale ya Mobutu Sese Seko ya kuoa mapacha kwenye ndoa ya siku moja. Ila bwana wewe, kuna namna hawa viongozi wapuuzi wanafaidi. Unaambiwa mabinti hao wa Bichi Wan na Yan baada tu ya kuolewa walibatizwa majina mapya wakaitwa Zao na Hua. Jamaa akanogewa akamtimua mke wake Moxing wa zamani. Ila hata huyu Moxing mwanzoni alikuwa kisu. Halafu alisumbua sana kwa bata zake mbwa yule. Unaambiwa binti alipenda pombe, muziki na ngono kwa sana. Halafu hakuwa na adabu hata kidogo. Eti alimshawishi mume wake ajenge swimming pool ya wine. Mume alivyokuwa boya akajenga. Kama unavyofahamu tena, hakuna mwanaume mgumu mbele ya mwanamke. Binafsi huwa nawaambia mkitaka kubisha bisheni. Unaweza kuta bosi wenu hapo ofisini na ukali wake wote, lakini anaagizwa wine na chips kidali na kafestia kapale chuo. Yaani mapenzi yalivyo ya kishenzi na hajawahi kuwa na adabu hata kidogo. Basi bwana, baada ya bwawa la waini kukamilika, walikuwa wanaogelea humo na mume wake wakiwa watupu, wakilitafuna vizuri tunda la mti uliokatazwa mbele ya wapenzi watazamaji, mabibi na mabwana. Sasa unaambiwa hizi ndizo zilikuwa kufuru. Nikikuangalia bro hapo sioni ukiwa na dhambi hata kidogo. Hizo pombe tu na mademu wawili ndo zikupeleke motoni. Unaambiwa Mfalme Suleimani alikuwa na wake 700 na michepuko 300 na bado aliongea na Mungu. Wenzako walioga pombe na kuzini waziwazi. Hasa hapo ndio ujue bata zilianza zamani za kale. Hizi za bora uenjoy na marafiki zako ni njaa tupu. Eti leo hii unahonga laki unaomba chenji. Hao wenzako walihonga bwawa la waini na unaweza kuta hata motoni hawajaenda. Unaweza kuta wako mbinguni kama yule mwizi msalabani aliyeketi usiku na Yesu mbinguni. Sasa unaambiwa baada ya kuoga wine na kujamiana vya kutosha, binti aliamrisha wanaume 3,000 kukausha swimming pool kwa kunywa waini yote. Huku unaambiwa binti akiwacheka wanaume wakibinuka kulamba waini chafu. Unaambiwa mwanangu, usifanye mchezo hata kidogo. Sasa ashumu ni mshua wako yuko kwenye kundi la wakausha bwawa la waini. Au ngoja nikaushe kwa sababu mambo mengine hayanihusu. Sasa pamoja na mbwembwe zote, binti alikuja kuachwa kama maganda ndizi. Siku zote nawaambia hivi vitu havina muda. Yaani ukivipata tumia, vikiisha tafuta. Alafu sasa Mfalme Ji alivyokuwa fala, huyu jamaa akilewa aliwapanda wanaume wenzake mgongoni na kuanza kumwendesha kama ngamia. Aliyekataa unaambiwa aliliwa kichwa. Hapo hata mimi angeniua. Sasa hivi wewe unapandaje wa kizembe na mnywa wine? Ingekuwa mimi ningemtwangilia mbali. Sasa wananchi walichoshwa na huo ujinga uliofanywa kwa kodi zao wakampindua. Waliongozwa na mjeshi mmoja anaitwa Zilu. Utawala wa familia yao ukaishia hapo. Awamu ya pili, dola ya Shang kutoka mwaka 1766 mpaka mwaka 1122 kabla ya Kristo. Dola hii ilianzishwa na mwamba Zilu.
Huyu jamaa ndio mtu wa kwanza katika historia ya China kuiondoa madarakani serikali ya kifalme, akiwafumbua macho wa China kwamba kumbe hakuna lisilowezekana chini ya jua. Kwa miaka yote mitano wa China hawakuamini kama chifu anaweza kupinduliwa. Zilu baada ya kuukwaa ufalme wa Shang alijiita mfalme Henga Tang. Jamaa alikuwa muungwana sana. Walimuita Tang the Perfect. Sasa wakati Tang the Perfect ameingia madarakani, alikuta ukame mkali sana. Akaamrisha pesa itengenezwe kwa dhahabu na kuwagaia familia masikini zigomboe watoto wao waliokuwa wameuzwa. Ili kupata chakula ilibidi kuuza watoto. Masikini wakapata watoto wao, nchi ikajaa shangwe. Jamaa alihakikisha watu wake wanapata utulivu wa akili ili wapate fursa ya kufikiri na kujenga nchi ya viwango. Siku zote mtu asiyekuwa na utulivu wa akili hawezi kufikiri vizuri. Ni sawa na mwenye njaa tu. Huyu hanaga hoja, yeye ana haja. Katika kipindi cha miaka 17 ya utawala wake, uwezo wa kufikiri nchini China uliongezeka sana na dunia ikashuhudia vumbuzi kubwa kubwa. Walivumbua maandishi ya Kichina. Unaambiwa haya wanaelewa wao tu. Walitengeneza kalenda ya siku 360 na miezi 12 yenye siku 30 kila moja. Walianza kufuga farasi. Walivumbua mikokoteni iliyovutwa na ngamia. Kipindi hiki ndipo hesabu zilifufuliwa tena baada ya kuwa zimepotea. Uvumbuzi wa hesabu ulianzia Misri, kisha Iraki na Ugiriki. Lakini baada ya dola hizo kuanguka, hesabu nazo zilipotea. Zikaja kuibuka tena China. Ila hii dunia ina majiniazi sana. Zamani mtu hakujua hata miaka mingapi wala ana vitu vingapi kwa sababu hakujua kuhesabu. Kwa hiyo hizi hesabu za 1, 2, 3, 4, 5 na kuendelea ni akili ya mtu ilifanya kazi. Dola ya Shang ilikuja kupata mtawala wa hovyo tena baadaye. Alikuwa mlevi na mzinzi kupindukia. Huyu jamaa aliitwa King Dingshin. Alafu alikuwa katili sana na furaha yake ilikuwa ni kutesa watu. Dola yake ilivamiwa, askari wake walitupa silaha chini ili jamaa aliwe kichwa. Sisi kule kwetu Kigoma tunaita gichwa. Basi bwana King kuona askari wake waliosema siku zote wapo nyuma yake wamemwacha, ilibidi jamaa ajiue kabla hajafanywa kitu mbaya. Alichoma kasiri yake akateketea humo. Hawa wakubwa kuna muda wanakuwa waoga kweli kweli. Ila kusema ukweli, hii niliipenda. Huyu bwana King aliyakoroga wakamwachia ayanywe. Hii ni kama ilivyomtokea yule mfalme wa Ufaransa enzi za French Revolution. Ukienda kugoogle utaelewa kilichomtokea. Awamu ya tatu, dola ya Zhou. Unaambiwa mwaka 1046 kabla ya Kristo iliibuka dola ya Zhou. Dola hii ilidumu mpaka mwaka 256 kabla ya Kristo. Hii ndiyo dola iliyokaa kwa muda mrefu katika historia ya China. Ilitawala kwa miaka 786 chini ya watawala 37, huku kiongozi wake King Wu alikuwa na vipaji vingi katika siasa na jeshi. Lakini pia ndio alikuwa kiongozi mwenye busara China nzima hajawahi kutokea. Usalama wa watu na mali zao ulichangamka sana nchini. Watu walipata muda wa kufikiri sana kwa sababu walilindwa. Katika kipindi hiki waliibuka magwiji wa falsafa ya jamii na jeshi kama akina Confucius, Bwana Lao pamoja na Sun Tzu, ambao mawazo yao yanaishi mpaka leo hii. Sun Tzu ndo yule mjeshi aliyekuja na falsafa ya Kill One Terrify 1000. Lakini pia alikuwepo Confucius aliyezaliwa mwaka 551 kabla ya Kristo. Huyu ndo aliyowafundisha Wachina kuwa binadamu, maana binadamu ni kiumbe hatari kuliko viumbe vyote duniani. Alifundisha viongozi kuwa waungwana. Alisema madaraka ni kama mchanga, jinsi unavyoyakumbatia kiganjani ndivyo yanavyokuponyoka. Kumbe ni bora kuridhika. Jamaa alifundisha kwa mifano kama Yesu wa Nazareti. Aliwasaidia mpaka wenye akili ndogo sana kuelewa. Siku moja Confucius akiwa kwenye matembezi na wafuasi wake walifika maeneo makaburini. Wakamwona mama mmoja analia kwa uchungu. Akamuuliza analia nini? Yule mama akasema baba mkwe, mumewe na mwanaye wameuawa pale na chui. Akamwambia, sasa mbona hutoki hapa? Mama akajibu, siondoki kwa sababu hapa hakuna serikali katili. Confucius akawageukia vijana wake na kuambia, si mnaona serikali katili inatisha kuliko chui. Sasa unaambiwa hizi ni baadhi ya hekima nyingine za bwana Confucius. Ya kwanza, haijalishi uko slow kiasi gani, kwa kuwa unasonga mbele basi haina neno, endelea kusonga. Ya pili, usifanye urafiki na lofa kama wewe, huyo atakuchosha tu. Ya tatu, pale unapoona malengo yako yamegoma usiyabadilishe, badilisha mbinu unazotumia.
Ukichoka kutembea, vua viatu, usikate miguu. Ya nne, kama kuna mtu unamchukia basi tambua umeshapigwa. Na ya tano, usipoteze muda kumpa ushauri mjuaji, sana sana atakuchukia. Ya sita, ikiwa wanakutemea mate nyuma ya mgongo basi tambua uko mbele yao. Mwanafalsafa mwingine ni Lao Tzu. Huyu alizaliwa mwaka 571 kabla ya Kristo. Yeye aliwafundisha Wachina kutumia sana akili kuliko nguvu kama wanataka kufanikiwa. Falsafa hii Wachina wanaitumia mpaka leo katika kufanya mambo yao. Jamaa wanajenga madaraja kwa akili ya juu sana. Sasa Lao anasema kwenye kufikiri rahisisha, kwenye ugomvi simama upande wa haki, kwenye kazi fanya unachokipenda. Unapoamua kujilinganisha na kila mtu basi kila mtu atakudharau. Kuhusu uongozi, Lao alisema kiongozi mbovu ni yule anayedharauliwa. Kama huamini watu unawafanya wasiwe waaminifu. Mtu imara haongei, anatenda. Kama unataka kupata kila kitu, toa kila kitu. Dola hii baadaye sana ilianza kuanguka taratibu kutokana na maarifa kuongezeka. Wajuaji walikuwa wengi mno. Kila mtu alidhani anaweza kuwa kiongozi. Ni kama sisi leo huku hata boga zina haki ya kugombea na wengi wakigombea wanashinda. Matokeo yake ndio haya mazonge yanatokea leo Afrika. Watu walikuwa hawaambiliki, hawasikii. Wakaibuka wajuaji wengi. Nchi ikaingia kwenye machafuko ya muda mrefu. Mwishowe dola ikaanguka. Awamu ya nne, dola ya Qin. Dola ya Qin ilidumu kuanzia mwaka 221 kabla ya Kristo hadi 206. Dola hiyo ilikuwa na wafalme wawili tu. Hapa ni Qin Shi Huangdi pamoja na Qin Ershidi. Mfalme Qin Shi alianzisha dola ya Qin baada ya kuiunganisha China iliyokuwa imechanika. Sasa ili isichanike tena, jamaa alipiga marufuku uhuru wa kifikra. Maana hiyo ndio ilikuwa sababu na ikaleta shida huko nyuma. Vitabu tofauti na kilimo na tiba aliviita vitabu vya hovyo. Aliamuru vyote vichomwe moto na vikachomwa. Aliwazika wasomi 460 wabobezi wa falsafa ya Confucius. Nchi ikanyamaza kimya. Watu walifunga midomo. Aliyefungua aliliwa kichwa. Huyu jamaa aliamuru matajiri wote kukaa mjini ili wasije kutumia pesa na ushawishi wao kumpindua. Viongozi wote wa majimbo na mikoa aliweka wanajeshi. Alibana kila kona na kuanza kujenga nchi. Aliweka misingi ya utawala inayodumu mpaka leo hii. Kutawala nchi kupitia watumishi waajiriwa na sio majambazi. Lakini pia alianzisha sensa ya makazi na ardhi na alijenga ukuta mkubwa kuilinda China dhidi ya wavamizi. Kutokana na kuimarisha ulinzi kila kona, alijidai kwamba ukoo wake utatawala China kwa miaka 1000. Huwezi amini ukaja kutawala miaka 14 tu, ukapoteana. Sasa unaambiwa alivyokufa nchi ikaingia kwenye machafuko makubwa. Hakuna anayejua alivyokufa. Awamu ya tano, dola ya Han. Mwaka 206 kabla ya Kristo, Liu Bang alituliza machafuko yaliyojitokeza baada ya anguko la dola ya Qin na kufanikiwa kuiunganisha China tena kupitia dola ya Han aliyoianzisha yeye mwenyewe. Nchi ikaingia kwenye utulivu na ustawi mkubwa. Falsafa ya Confucius ikafufuliwa tena. China ilianza kufanya biashara rasmi na nchi za magharibi kuanzia mwaka 130 kabla ya Kristo, na walifanya biashara za kila aina kuanzia misosi mpaka anasa. Ruti hiyo ya biashara iliitwa Silk Road. Ruti hiyo ilianza enzi ya dola ya Xia. Ilikuwa ni barabara ya kilomita 6400. Ruti iliambaa kufuata ukuta mkuu wa China kuelekea kaskazini magharibi. Ikapita jangwa la Taklamakan, ikapanda milima ya Pamirs, ikavuka Afghanistan kisha ikaendelea mpaka Levante na kisha ikavuka bahari ya Mediterania. Unaambiwa ruti hii iliunganisha dola za Korea, Japani, India, Uajemi, Misri, Ugiriki pamoja na Roma. Mwingiliano huu wa kibiashara ulileta lugha mpya, dini mpya, falsafa mpya, anasa mpya na tamaduni mpya, na mwisho wa siku magonjwa mapya vile vile nchini China. Unaambiwa mtu maarufu zaidi kwenye Silk Road alikuwa Marco Polo. Huyu ni mfanyabiashara wa Venice kwa kina Bassanio na Antonio. Lakini pia dola hii ya Han ilianzisha balozi katika nchi mbalimbali duniani. Juni 22 mwaka 2014, UNESCO ilitangaza rasmi Silk Road kuwa urithi wa dunia. Awamu ya sita, dola sita. Hii ilikuwa ni mnamo mwaka 220 mpaka mwaka 589. Kuanguka kwa ufalme wa Han kulisababisha China kuingia kwenye miaka 369 ya vita ya wenyewe kwa wenyewe.
Kipindi hiki walikiita The China Dark Age. Maendeleo na ustaarabu wa China ulisimama, ikabaki ni nchi ya washenzi na wahuni, na zikaibuka koo ndogo ndogo kugombania kutawala China iliyojawa machafuko. Familia hizo ni dola ya Wu mwaka 222 mpaka 280, dola ya Jin Mashariki mwaka 317 mpaka 420, dola ya Liu Song mwaka 420 mpaka 479, dola ya Qin Kusini mwaka 479 mpaka 502, dola ya Liang Kusini mwaka 502 mpaka 557 na dola ya Cheng Kusini mwaka 557 mpaka 589. Kaskazini ya China ilikaliwa na majambazi kutoka Asia. Nchi haikuwa na mwenyewe, ilikuwa kama shamba la bibi vile. Pamoja na vurugu hizi, lakini bado Wachina waliweza kuvumbua matoroli ya kubeba mizigo na matumizi ya makaa ya mawe kama nishati. Unaambiwa awamu ya saba dola ya Shui mwaka 581 mpaka 618. Jenerali wa jeshi la Zung Kusini Yang Jian, jamaa alimaliza kipindi chote cha vita kilichodumu kwa miaka zaidi ya 300 na kuunda himaya ya dola ya Shui na yeye kuwa emperor. Alijiita Emperor Wen wa Shui. Mwamba anakumbukwa kama moja ya mashujaa walioweza kuunganisha Wachina wote baada ya machafuko ya muda mrefu. Emperor Wen alivunja rekodi ya kuwa na michepuko miwili tofauti na wafalme wengine. Jamaa alimpenda na kumheshimu sana mke wake Malkia Dugu. Alianza kuchepuka mke wake alipokufa. Alafu nimekumbuka kitu hapa bwana we. Hivi unaelewa ni kwa nini wafalme wanakuwa na wake na michepuko kibao? Binafsi katika kuongea na wazee na kufunua vitabu vya kale nilibaini haya. Cha kwanza, tendo la ndoa liliongeza nguvu na uimara wa dola ya chifu. Wakati kila mwanamke anapofikia mshindo ndivyo ufalme wa chifu unakuwa na nguvu na imara. Namba mbili, wanasema mwanamke anapofurahia tendo anaongeza baraka na neema katika familia na himaya ya chifu. Cha tatu, hata katika ndoa mwanamke asipofurahia tendo, hiyo ndoa haiwezi kuwa na mafanikio. Na cha nne ni 20% tu ya wanawake wote duniani huwa wanafika kileleni. Wengi wao wote wanatoka hola. Na cha tano, mwanamke wako asipofika kileleni sahauni kufanikiwa. Na cha sita, jinsi mwanaume anavyokuwa na wanawake wengi anaowafikisha kwenye tendo la ndoa, na ndivyo mambo yako yanavyozidi kuwa supa. Cha saba, bwana we, ni mkosi na laana kubwa sana mwanaume unapomaliza haja zako kabla ya mwanamke wako, na ndio maana wazungu wakasema ladies first. Namba 8, ladies first haina maana haki sawa au nini. Maana yake afike kileleni kabla ya mwanaume. Sasa mwaka 604 Mfalme Wendi na yeye aliaga dunia. Ni baada ya mtoto wake wa kiume kumuua ili arithi kiti chake. Sasa huyo mtoto aliitwa Yang Dong. Yang Dong alimuua na kaka yake mkubwa. Dogo huyu akaanza kufanya miradi mikubwa mikubwa. Sasa pengine baba yake alimchelewesha. Mwaka 608 Wendi alianza mradi wa kuchimba mfereji mkuu kuunganisha Beijing na mji mikuu ya kusini mwa China wenye urefu wa kilomita 1700. Kabla ya teknolojia ya reli, njia nyepesi na ya haraka kusafirisha mizigo kwa gharama nafuu ilikuwa njia ya maji. Mfereji huo ulitumika kusafirisha mazao na hivyo kuchangamsha uchumi wa China. Huo mfereji upo mpaka leo hii. Ni mfereji mkubwa duniani uliotengenezwa na binadamu, lakini pia uliimarisha mpaka kaskazini mwa China kwa kujenga upya ukuta mkuu uliotenganisha China na Asia. Jamaa aliitanua China mpaka Vietnam na hadi kaskazini ya Asia zikawa sehemu ya China. Lakini baada ya majaribio yake matatu ya kuvamia Korea kati ya mwaka 612 na 614 kufeli, yaliwavunja moyo wa China na kuanza uasi. Baadaye walimnyonga kama yeye alivyowanyonga ndugu zake, na ule msemo wa malipo ni hapa hapa duniani ukatimia kwa usahihi kabisa. Unaambiwa mmoja wa maafisa wake wa zamani Bwana Li Yuan ndio aliendesha hila za kumuua. Awamu ya 8, dola ya Tang. Dola hii ilitawala nchi ya China kuanzia mwaka 618 hadi 907 baada ya Kristo. Ilianzishwa na kamanda Li Yuan, jamaa aliyejitangazia ufalme baada ya kumuua mfalme Shui Yangdi na watoto wake. Kitabu cha kwanza kuchapishwa duniani kilichapishwa China kipindi cha dola hii. Ni kitabu cha Wabudha, kinaitwa Diamond Sutra. Ni kama Biblia fulani hivi. Kilichapishwa mwaka 868 baada ya kugundua printing press. Utawala wa Tang uliweka ulinzi imara katika ruti ya Silke na kufanikiwa kuvutia wageni wengi kuingia China. Hawa jamaa walipokea wahamiaji kibao na kuwaruhusu kuishi kwa amani. China ilishuhudia wamishonari wa Kristo wa kwanza kutoka Uajemi. Sanaa za uchoraji, fasihi, mashairi na muziki vilivuma sana.
Yaani unaambiwa ilikuwa ni full burudani. Wakulima walipewa ardhi na kuachana na umanamba katika mashamba ya watu. Sheria kandamizi zilifutwa na mfumo wa kodi kuboreshwa. Hawa jamaa walivumbua teknolojia ya uchapaji vitabu, baruti, dira za majini kuongoza meli na viberiti. Lakini pia hawa jamaa ndio waliogundua ugonjwa wa kisukari na kushauri vyakula sahihi kwa wagonjwa wao. Waligundua mtu mwenye kisukari mkojo wake una sukari nyingi na sio chumvi. Lakini pia mtaalamu wa kwanza kugundua chakula cha mtu mwenye sukari ni Sun Simiao. Alisema mgonjwa wa sukari asipige gambe na misosi yenye wanga. Hawa jamaa ndio waliogundua goita inatibiwa kwa thyroid glands za nguruwe na kondoo. Sijui hata Kiswahili cha thyroid glands ni nini na wala sitaki kujua. Mwaka 690 dola ya Tang ilivamiwa na mchepuko wa mfalme na kujitangazia umalikia. Aliitwa Malkia Wu Zetian na kubadilisha jina baadaye la ufalme wa Tang kuitwa ufalme wa Zhou kwa sababu anasema yeye ni uzao wa familia hiyo iliyotawala China miaka ya nyuma. Wu Zetian akaandika historia ya kuwa mwanamke wa kwanza kutawala taifa la China. Huyu mama alitawala kwa miaka 40. Maana hata kabla hajabadilisha jina la Tang ndio alikuwa mtawala kupitia mume wake kuanzia mwaka 665. Ufalme wake wa Zhou ulidumu kwa miaka 15 tu, yaani 690 mpaka 705. Chini ya utawala wake, China iliibuka kuwa taifa lenye nguvu kubwa ya kiuchumi dunia nzima. Huyo mama alimaliza rushwa nchini. Alikuja kupinduliwa na mwaka uliofuata akakata kamba. Sasa alivyokufa tu, dola ya Tang ikaendelea na maisha yake kama kawaida. Mtawala wa mwisho wa Tang alipinduliwa na jenerali wa jeshi na kumuua yeye na watoto wote wasije kumsumbua. Mijitu ya zamani ilikuwa minyama bwana we. Dola ya Tang ilianguka mwaka 907 na nchi kuingia kwenye machafuko ya wao kwa wao. Awamu ya 9, dola 5 miliki 10. Hiki ni kipindi kilichofuata baada ya kuanguka kwa dola ya Tang. Kipindi hicho kilianza mwaka 907 mpaka mwaka 960. Ni kipindi ambacho China iliingia tena kwenye vita vya wenyewe kwa wenyewe kwa muda wa miaka 53 mpaka pale ulipoibuka dola ya Song na kumaliza machafuko yote. Awamu ya 10, dola ya Song. Dola ya Song ilitawala kutoka mwaka 960 hadi mwaka 1279. Dola hii ilianzishwa na Mfalme Taizu na kumaliza kipindi cha dola 5 na himaya 10. Hiyo ni mwaka 907 mpaka mwaka 960. Kipindi cha utawala huu, kilimo cha mpunga kilikuwa maarufu sana na ndio kilikuwa chakula kikuu. Walipoleta viazi vitamu vikawa chakula cha watu wa chini. Viazi vitamu viliingia China mwaka 1560. Ufalme huu ndio ulikuwa wa kwanza katika historia ya dunia kutoa pesa za noti. Lakini pia dola hii ilikuwa ya kwanza kuanzisha jeshi la kudumu la wanamaji mwaka 1132. Hawa jamaa walikuwa na meli kubwa zilizobeba mpaka askari 1000. Silaha za kwanza za baruti kama vile mishale ya moto, mabomu na mikuki ya moto vilianzishwa kipindi cha utawala wao wa Song. Uchumi wa China katika awamu hii ulikuwa mara tatu ya ule wa Ulaya yote katika karne ya 12. Mwaka 1229 ufalme wa Song ulivamiwa na Wamongolia na kuanzisha dola ya Yuan ndani ya nchi ya kigeni. Awamu ya 11, dola ya Yuan. Ufalme wa Yuan ulianza mwaka 1271 hadi mwaka 1368. Ulianzishwa na Kublai Khan aliyekuwa mjukuu wa Chinggis Khan, mtu katili sana kuwahi kutokea katika uso wa dunia. Ukiuliza mtu aliyefanya ukatili mkubwa duniani kwa binadamu, watu watakwambia ni Adolf Hitler. Wengi hawajui ukatili wa Genghis. Genghis alikuwa mtawala wa Mongolia Empire. Ilikuwa ni empire ndogo sana, ila hadi kufikia karne ya 13 Anno Domini, Mongolia likawa ni taifa kubwa duniani. Jamaa walipanua taifa lao kwa kuyapiga mataifa mengine na kisha kuyasajili katika himaya yao. Walikuwa na jeshi katili sana lililoongozwa na mbwa wanne. Hapa kuna Jebe, Kublai, Jelme pamoja na Subutai. Wamongolia hawakujua maana ya kushindwa. Hawa jamaa waliipiga Asia nzima, wakaipiga Ulaya Mashariki, wakapiga Urusi, wakapiga Mashariki ya Kati. Walishindwa kuipiga tu Afrika. Unaambiwa huko Afrika kulikuwa na wanaume wamesimama kama kina Mansa Musa, bilionea wa siku zote. Lakini Genghis aliwafanya vibaya wa Tartar, maana ndio waliomuua baba yake. Baba yake alikuwa mfalme wa Mongolia.
Alipouawa Genghis na mama yake waliishi kwa tabu sana. Ilibidi Genghis kipindi hicho anaitwa Temujin ajiunge na makundi ya waasi, hadi akaibuka kuwa kiongozi wao mkubwa, akamuita Genghis Khan, yani maana yake mwamba mkuu. Sasa alivyofika kwa waliomuua baba yake, aliamrisha watu warefu wote wachinjwe. Walichinjwa karibu nchi nzima, huku sehemu zote alizotawala walibaki watu wafupi wafupi tu. Yani kwa kifupi, jamaa hakutaka majianti kabisa. Unaambiwa hadi leo ukanda wote huo wa Asia watu wengi ni wafupi. Alitawala kuanzia sehemu ya China, Afghanistan, Armenia, Georgia, Irani pamoja na Iraki. Lakini pia bila kusahau Kuwait, Korea, Pakistani, Turkey, Moldova pamoja na Turkmenistan, Uzbekistan pamoja na Tajikistan na sehemu za Urusi, na kote huko jamaa aliacha watoto. Wamongolia walikuwa wanapita jangwa la Gobi, sehemu ambazo jamii nyingine ziliogopa kupita. Gobi ndio lile jangwa ndege na meli zilizowahi kupotelea pale kwenye pembe tatu ya Bermuda zimekuja kupatikana jangwa la Gobi huko China. Pembe tatu ya Bermuda iko bahari ya Atlantic, kwenye makutano ya kisiwa cha Bermuda, Miami, Florida na nchi ya Puerto Rico. Ndege ikipita juu ya eneo hilo inavutwa na kupotelea huko mazima. Ni kama tu pale Nungwi Zanzibar. Mkipita pale na ndege mnasikilizia kashikashi zake, ingawa yenyewe hapa mezi kama Bermuda. Huyu bwana Genghis Khan kila alipopita alijichukulia warembo na kuzaa nao hovyo. Kwa mujibu wa utafiti uliochapishwa katika jarida la American Journal of Human Genetics, unasema asilimia 0.5 ya watu wote duniani ni uzao wa Genghis Khan. Yaani katika bara la Asia kila watu 200 basi mmoja na uzao wa ujamaa. Yaani huyu Khan hakuwa tofauti na jamii ya kina Shaka Zulu. Ukipima DNA ya nchi zote walimopita utakuta wana vinasaba ya Wangoni. Ndiyo maana hadi leo vijana wengi kutoka Ethiopia, Malawi, Tanzania na nchi nyingi za Afrika wanakimbilia Afrika Kusini pamoja na kila adha iliyoko kule. Huko niko mababu zao bwana we. Maji hufuata mkondo. Kikosi cha ulinzi cha Genghis kilikuwa na wanajeshi 10,000. Lakini alikuja kuliwa kichwa na kabinti kadogo tu. Binti wa mfalme ndiyo aliyemuua. Alilipiza kisasi maana alimuua baba yake. Kabinti kalimuasi. Kaburi lake lilifichwa mpaka leo hii haijulikani lilipo. Hata waliokwenda kumzika baada ya kurudi waliuawa wote ili wasije kusema. Hapa nilikuwa nakupa picha kidogo ujue aina ya washenzi waliotawala China kipindi hicho na kusimika dola yao ya Yuan. Waliteka miji mikubwa kama Beijing na kuitangaza kuwa mji mkuu wa himaya. Sasa awamu ya 12, dola ya Ming. Dola ya Mongolia ilipinduliwa na mkulima Zhu Yuanzhang, akaanzisha dola ya Ming. Jina la kifalme akajiita Mfalme Hongwu. Mfalme Hongwu alikuja na sera ya kilimo ya kufa na kupona. Alijenga miundo mbinu ya umwagiliaji na kupunguza kodi kwenye pembejeo. Kila mtu alifanya kilimo. Wanajeshi walipewa mashamba na kutakiwa kujigharamia kwa kila kitu. Alikuwa na jeshi la watu milioni 1. Vijana walipewa ardhi na kuhamia mashambani. Aliwashughulikia vilivyo wapora ardhi. Nchi ilizalisha mpaka wakapata cha kuuza nje. Idadi ya watu ikaongezeka kutoka milioni 160 mpaka milioni 200 kwa sababu walikula na kushiba na wakasaza. China ikawa na uchumi mkubwa dunia nzima. Mfalme Hongwu alinunua viazi vitamu, mahindi na karanga kutoka nchi za mbali na kuyapanda mahali ambapo ngano, mpunga na mtama havikustawi. Mfalme Hongwu alikuwa muungwana sana bwana huyu. Aliheshimu dini zote. Aliwahi kuandika ujumbe kuelezea uzuri wa Uislamu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alisema Muhammad is the most noble sage. Nakala ya huo ujumbe mpaka leo imebandikwa katika misikiti mingi huko Nanjing, China. Lakini pia aliamuru misikiti kujengwa katika miji ya Xinjiang, Nanjing, Yunnan, Fujian pamoja na Guangdong. Jamaa alitengeneza sheria kali za kudhibiti rushwa. Alianzisha kikosi maalum cha ulinzi wa viongozi ambacho kilikuwa the best mpaka leo katika historia ya China. Ni kupitia kipindi hiki ndipo baharia Zheng He alifanya safari ya kuja Afrika. Wazungu wanamuita the Christopher Columbus of China. Ingawa alikuwa na msafara mkubwa kuliko Columbus, maana alikuwa na meli 317, msafara wa watu 28,000, na wakati huo Columbus alikuwa na meli tatu tu na watu 100. Unaambiwa Mfalme Hongwu alijenga ikulu na kuita Forbidden City. Shughuli zote za kiserikali zilifanyika hapo. Ikulu hiyo ilikuwa na majengo 980, vyumba 9999, na eneo lenye ukubwa wa ekari 178 sawa na viwanja vya mipira 321. Lakini baada ya miaka 30 ya utawala wake, Hongwu alikufa tarehe 24 Juni mwaka 1398 akiwa na umri wa miaka 69. Alivyokufa madaktari wake waliadhibiwa. Eti mkuu wa nchi mwenye akili anakufaje kizembe? Siku ya mazishi yake michepuko yake yote iliuawa kama sehemu ya kafara yake. Jamaa aliacha mke mmoja na watoto 42, wasichana 16 na wavulana 26. Lakini baadaye watawala waliomfuatia walianza kuzingua. Huduma za jamii zikawa mbovu, maisha yakawa mabaya kweli kweli. Nchi ikapigwa njaa na magonjwa mfululizo. Mwaka 1644 dola ya Ming ikapinduliwa na mkulima Li Zicheng. Wakulima walikuwaga moto enzi hizo bwana we. Acha siku hizi wakulima hawaeleweki, hawana umoja, kila mtu anawalalia. Sijawahi kusikia chama cha wakulima chenye nguvu. Sasa sijui mnafeli wapi bwana we. Kumbukeni, mtetezi wa mkulima ni mkulima mwenyewe. Awamu ya 13, dola ya Qing. Dola ya Qing ilitawala China kati ya mwaka 1444 mpaka 1912. Familia ya Qing ilitoka Manchuria na kwa sababu hii huitwa dola ya Manchu. Utawala wa Qing ulileta maendeleo makubwa katika uchumi na idadi ya wakazi wa China iliongezeka kutoka watu milioni 143 mwaka 1740 hadi watu milioni 430 mwaka 1850. Kipindi hicho China ilizalisha bidhaa nyingi na kwenda kuziuza mpaka Ulaya na Marekani, tena kwa malipo ya silva. Mpaka kufikia karne ya 18, China ilikuwa kituo kikubwa ulimwenguni cha biashara ya viungo vya chakula, shairi, vyombo vya ndani na kadhalika. Hii ilisababisha China ikawa na silva nyingi kuliko nchi za Ulaya. Wazungu wakashtuka kwamba ipo siku China itaibuka kuwa taifa kubwa lenye hifadhi kubwa ya silva na kuwapiku mataifa mengine mengi ya Ulaya. Basi majasusi wa uchumi wakaingia kazini kuona ni jinsi gani wataipokonya China silva yao. Wakagundua Wachina ni watu wa kilaji sana. Wakaanzisha kilimo cha opium katika makoloni yao. Opium ndiyo hutumika kutengeneza madawa ya kulevya aina ya heroin. Waingereza walilima mmea huu kwenye koloni lao la India na kuipeleka China. Tena unaambiwa waliisambaza kwa bei ndogo. Mwaka 1812 nchi za Ulaya zikaanza kurudisha ile silva iliyojaa China. Wachina wakalewa heroin. Nchi ikawa na mateja kibao. Nguvu kazi ikalegea, uchumi ukaanza kuporomoka. China ilikuja kushtuka ikawa imeshachelewa. Watu walipenda sana kilevi, maana ukipiga kiliondoa uchovu. Hii bwana wewe hupunguza stress na kukupa usingizi mzito. Na Mei 1839 China ikaiamuru British Chief Superintendent wa Trade China Bwana Charles Eliot kukabidhi ghala la opium liteketezwe. Kweli dude likateketezwa. Uingereza ikachukia sana. China bwana we ikawatia hasara kubwa. Wakaingia kwenye vita ya kwanza ya opium. Iliibuka Machi 18 mwaka 1839 hadi Agasti 29 mwaka 1842 ikaisha. China wakashindwa na kuruhusu biashara ya dawa za kulevya iendelee. China iliumia sana kushindwa vita na nguvu kazi kuliwa na madawa ya kulevya. Ndiyo maana mpaka leo hii hawana mchezo kabisa na madawa ya kulevya. Yaani ukikamatwa wanakuua hapo hapo. Madhara ya vita hiyo ni Hong Kong ikatawaliwa na Uingereza. Hong Kong imekuja kurudi China mwaka 1997, ila pamoja na kwamba iko sehemu ya China imekaa kimagharibi. Watu ni bata tu kwenda mbele. Yaani hii ni kama Makao ambayo ni sehemu ya China pia. Watu ni bata kwenda mbele. Makao ndio kitovu kikuu cha anasa na ulevi duniani. Asilimia 60 ya wakazi wa Makao ni walevi wa kamali na anasa. Asilimia 24 ya walevi wa anasa duniani kote wako Makao. Inaitwa Las Vegas ya China. Sasa hadi kufikia mwaka 1912 robo ya wanaume wote nchini China walikuwa na arosto ya opium. Wakisimama ni usingizi, udenda na mwili legelege. Sasa mwisho wa karne ya 19 vikundi mbalimbali ndani ya dola ya Qing walianza kuvutana juu ya maboresho ya kiutawala. Malkia Cixi alizuia mabadiliko haya. Kabla ya kifo chake, mama huyo alimteua mtoto wake Puyi kuwa mtawala wa dola ya Qing. Alipinduliwa katika mapinduzi ya China ya mwaka 1911. Sun Yat-sen na wenzake tarehe 11 Januari mwaka 1912 wakaanzisha Jamhuri ya China na Sun Yat-sen wa chama cha Kuomintang akawa rais wa mpito kwa kipindi hiko.
Na Machi 1912 wakampa urais Jenerali Yuan Shikai, ambaye mwaka 1915 akataka kuirudisha tena China kwenye tawala za kidola kwa kujitangazia kuwa mfalme wa China. Mwaka uliofuata wakamla kichwa. Kifo chake kilisababisha China kuingia kwenye machafuko chini ya Rais Chiang Kai-shek. China chini ya Chiang Kai-shek ilinuka rushwa. Mkomunisti Mao Zedong akasema hali hii haiwezi kuendelea. Akaanza harakati za kuondoa takataka polepole. Alitembea kijiji kwa kijiji, mguu kwa mguu, kuhubiri falsafa ya ujamaa kwa wananchi wote iliyomuunge mkono. China ikapasuka katika vipande viwili, kipande kimoja wa jamaa na kingine mabepari. Vuta ni kuvuta ikaanza. Mwaka 1927 chama cha Mao kikaanzisha jeshi la ukombozi liliitwa People's Liberation Army, yani PLA, kumaliza kazi. Na wakati wa vita ya mabepari na wajamaa, Japani ilivamia China. Jamaa wakaweka tofauti zao pembeni, wakampiga Mjapani, alafu wakaendelea na vita vya wao kwa wao. Sababu za Japani kuivamia China zilianzia pale Japani ilipoivamia Korea na kuitawala, na wakati Korea ilikuwa kitega uchumi cha China. Wakati huo Korea ilikuwa dhaifu sana kijeshi. Sasa ili isivamiwe, waliomba China iwalinde kwa malipo. China ikawa mlinzi wa Korea. Mwaka 1894 alipotokea machafuko Korea, Mchina alikwenda kutuliza ghasia, Mjapani akamaindi. Eti unakwendaje kutuliza ghasia kwenye koloni langu? Sasa China na Japani walizitwanga katika vita ya The First Sino-Japanese War ya 1894 mpaka 1895. Wachina wakapigwa vibaya mno. Japani akaikalia Korea, Mchina akakosa mapato ya kuilinda Korea. Japani akadhani sasa yeye ni kidume cha ukanda ule, akavinyakua visiwa vya Taiwani kuwa vyake. Mwaka 1937 Wachina wakarudi vitani kumtia adabu Mjapan. Walikuja na mkakati wa kuifanya vita kuwa ndefu ili kuwachosha Wajapani, maana walijua kabisa hawana rasilimali za kutosha kupigana kwa muda mrefu. Ni kama Putin tu anavyofanya sasa hivi kuwachosha Ukraini na dada zake wa Ulaya na Marekani. Yaani urefu wa vita ukasababisha Japani ianze kupungukiwa rasilimali za kuendelea kupigana vita na uchumi wao ukayumba. Unaambiwa Japani hawajakaa sawa, Marekani akamtwanga mabomu wakanywea. Wakati wa vita kati ya Japani na China walitumia mto kuwashinda. Kamanda Chiang Kai-shek aliamuru kingo za mto zivunjwe kuzuia jeshi la Japani kuvuka kirahisi upande wa China. Maji yalisambaa nchi nzima. Watu milioni 4 waliyahama makazi yao. Wajapani wakarudi nyuma. Unaambiwa iliwachukua miaka 9 kurudisha mto kwenye hali yake. Maelfu ya watu walikufa na uharibifu mkubwa wa mazingira ulishuhudiwa. Jeshi liliamua kuwatoa watu kafara ili kuokoa nchi. Japani ikaachia maeneo ya China na kwenda kuvamia maeneo ya Siberia na South Pacific. Wajamaa na mabepari wakarudi vitani tena. Wakuomintang wakashindwa vita na kukimbilia kisiwa cha Taiwan. Nchi ikabaki na mwenyekiti Mao. Wale waliokimbilia Taiwan nao waliendelea kujiita Republic of China, maana walikimbilia na serikali yao kule, kwa sababu walikuwa wanasapotiwa na nchi za magharibi. Walitambuliwa na Umoja wa Mataifa kama ndiyo serikali halali ya China. Unaambiwa Oktoba mosi mwaka 1949 Mao Zedong alianzisha Jamhuri ya Watu wa China chini ya chama chake cha kijamaa cha CPC. Mao alijenga misingi imara ya China kupitia kampeni ngumu na hatari sana. Moja ya kampeni hizo ni ile ya mapinduzi ya utamaduni iliyolenga kula vichwa vya wapinga ujamaa na wapenda ubepari, kwa sababu aliamini ubepari ni unyama. Na ukweli ubepari ni unyama, na asikwambie shetani. Wafuasi wa chama cha Kuomintang, wafanyabiashara matajiri na wanasiasa wasema usikike walikoma. Watu 1,300,000 walikwenda jela, 700,000 walikwenda kuzimu na wengine walikimbilia Taiwan. Baada ya kuwamaliza na nchi kunyoa ujamaa, mwenyekiti Mao alianzisha kampeni nyingine tena. Kampeni iliitwa Tugai, yani Chinese Land Reform Movement. Hii ilikuwa ni kampeni ya utaifishaji wa ardhi, mashamba na majengo yaliyokuwa yakimilikiwa na matajiri ili kujenga usawa katika jamii. Kipindi hicho 10% ya wakulima matajiri walimiliki 80% ya ardhi yote yenye rutuba, huku 90% ya wakulima wadogo wakimiliki 20% pekee. Basi bwana we aliwakwangua balaa. Wakulima masikini milioni 300 walipewa 45% ya ardhi yote iliyokuwa ikimilikiwa na wakulima matajiri. Watu wakaheshimiana kibabe usiambiwe. Kampeni hii ilifanyika kinyama na kikatili sana. Matajiri wa ardhi na majengo walishambuliwa na wakulima wadogo na wapangaji wao.
Yaani unaambiwa walikufa na walikimbia nchi wakikimbilia Taiwan. Mwaka 1958 Mao alianzisha kampeni nyingine ngumu mno. Hii iliitwa The Great Leap Forward. Aliwaondoa watu wenye mashamba binafsi na kuwahamishia kwenye mashamba ya ujamaa. Yaani ilifanana na ile ya Nyerere ya ujamaa vijijini. Wakulima wengine walipelekwa kuzalisha chuma ili kujenga uchumi wa viwanda. Jamaa walihubiri uchumi wa viwanda kwa vitendo kuliko ngonjera na mashairi. Maamuzi haya yalisababisha uzalishaji wa chakula kupungua sana na nchi kuingia kwenye janga kubwa la njaa. Watu milioni 15 walikufa. China ikatengwa na jamii ya kimataifa. Mao alichoka na kuachia vijana wake kuendeleza gurudumu. Rais Deng Xiaoping alishika nchi tarehe 22 Disemba mwaka 1978. Alianzisha ujamaa mpya unaoendana na mazingira ya China. Aliita uchumi mchanganyiko. Akaruhusu uwekezaji wa kigeni. Serikali iliendelea kushikilia njia kuu za uchumi ikishirikiana kwa karibu na makampuni binafsi. Deng aliruhusu demokrasia ya uchumi na sio demokrasia ya sema usikike, yaani tukana wa kusifia ulio kichwa. Na ndio maana nguvu iliyotumika kusambaratisha waandamanaji katika uwanja wa Tiananmen jijini Beijing, hiyo ilikuwa ni Juni 4 mwaka 1989, wakidai demokrasia na kusababisha vifo vya maelfu ilikuwa kubwa mno. Huyu Deng ndiye baba wa uchumi wa China. Alifungua China na China ikafunguka. Alifariki tarehe 19 Februari mwaka 1997 akiwa na umri wa miaka 92 kwa ugonjwa wa mapafu na kutetemeka mwili. Unaambiwa jamaa aliacha watoto watano na mke mmoja. Mwili wake ulichomwa moto na majivu yake kutupwa baharini kama alivyoelekeza kabla ya kifo chake mwenyewe. Hii ndiyo historia ndefu ya uchumi wa China. Rais Xi Jinping anakuambia China ya kesho itafanya miujiza kupitia kazi halisi. Ukiongea sana unaziba nafasi ya kutenda. Fanya kazi halisi ili usonge mbele. Maneno matupu yanaleta madhara kwa taifa. Juhudi halisi zinastawisha taifa. Serikali ya China haina dini ila watu wake wana dini. Hawa wa China hawana mungu mmoja. Wana miungu kibao bwana we. Wana mungu wa bahari anaitwa Mazu. Mungu wa vita na biashara anaitwa Guandi. Mungu wa resi anaitwa Huangdi. Mungu wa ustawi na utajiri anaitwa Kaishen. Hata sisi Afrika zamani tulikuwa na mungu wa mvua, mungu wa utajiri na kadhalika. Na walikuwa wanajibu bwana we. Tukawasusa na kuparamia mungu watu, labda ndio maana mpaka leo hii tunateseka kwenye umasikini wa kudumu. Jipatie vitabu vya Mwalimu Denis Mpagaze 10 soft copy kwa shilingi 20,000 tu. M-Pesa kwa namba 0753 66 54 84. Vitabu vyenyewe ni ukombozi wa fikra, wasomi huru gerezani, maisha ni kutafuta sio kutafutana, fungua ubongo, miamba ya Afrika, viongozi wanaoishi baada ya kufa, viongozi walioandika majina yao vibaya, ukombozi wa fikra za Mwafrika, mbinu 16 alizotumia Yesu kutoboa. Makala haya yameandaliwa kwako na Denis Mpagaze. Imesomwa kwako na Amini Likonde. Hii ni Global TV.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.